Ya, shalom shalom. Bwana Yesu Kristo atukuzwe sana. Mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV, ninakusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nimekuja na hii ndoto ambayo ukiota ndoto hii jua kabisa una vifungo vya roho ya kukataliwa au una vifungo vinavyozuia baraka na mafanikio yasikupate na yasikuandame. Ndoto hii ni pale ambapo ukaota ndoto unaona vitu vyako viko juu ya kaburi. Pale ambapo unalala ukaota ndoto vitu vyako viko juu ya kaburi, aidha ni nguo zako, aidha ni pesa zako, au aidha ni majina yako, unaona yapo juu ya makaburi, yapo juu ya makaburi. Unapoota ndoto za namna hiyo, jua kabisa umeachiwa laana ya kukataliwa, roho ya kusahauliwa na roho ambayo itazuia baraka na mafanikio. Kwa mujibu wa kile kitabu cha Zaburi 88 na mstari wake wa kwanza, ndashuka nayo maandiko matakatifu yanasema: E Bwana Mungu wa wokovu wangu, mchana na usiku nimelia mbele zako, maombi yangu yafike mbele zako, utegee ukelele wangu sikio lako. Maana nafsi yangu imeshiba taabu na uhai wangu umekaribia kuzimu. Nimehesabiwa pamoja nao washukao shimoni, nimekuwa kama mtu asiye na msaada. Miongoni mwao waliokufa nimetupwa kama waliouawa, walalao makaburini, hao ambao wewe huwakumbuki tena, wametengwa mbali na mkono wako. Kwa hiyo unapoota ndoto unaona vitu vyako viko juu ya makaburi, au unapojiona wewe upo juu ya kaburi, unapoota ndoto za namna hii, my friend, jua kabisa kuna kifungo ambacho wachawi wamekufunga nacho katika makaburi, ambacho kinaashiria roho ya kukataliwa, roho ya kusahauliwa, roho ya kutengwa na roho ambayo itazuia baraka zako, itazuia mafanikio yako. Kwa unapoota ndoto za namna hii, hakikisha unaomba kupambana na roho ya kukataliwa. Unapokuwa unaota hizi ndoto, ndio maana utajikuta unafanya biashara haziendi. Unapoota hizi ndoto unajikuta umeajiriwa, lakini watu wanakukataa, wanakuziaki, wanakuona hufai tena, kuona uwezi tena, wanakudharau, wanakuona we kama ndo agent pale, unaandamwa kusemwa vibaya na kukataliwa. Unajiuliza nini? Ni kumbe ni roho ambayo wachawi wameconnect kwa njia ya makaburi ili kufunga nini maisha yako. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Kwa hiyo unapoota hizi ndoto hakikisha unazishughulikia sana, lakini ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu hii, namba ziko hapo katika screen, unaweza kuzichukua ili uweze kusaidiwa. Unaweza kutufollow WhatsApp, tutakusaidia. God bless you, Mungu akutunze na kutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha.